Silaha ya wajinga ni kujipendekeza. Mtu asiyejua kitu silaha yake kubwa ni kujipendekeza na kuwasemea wengine mambo mabaya. Vijinga vinajua kujiposition. Kana kaa mahali kanasema tumwangalie Gwajima hivyo anabongea maono maono hivyo, mwangalie tu. Kenyewe ni kuchongea watu kwa sababu kajinga. Mwenye uwezo analindwa na uwezo wake. Anakuwa hahitaji kujipendekeza kwa sababu uwezo wako unamfanya nini? Unambeba. Kajinga hakana uwezo. Dawa yake sasa sijui kama nimeongea sana, lakini mimi nataka kukwambia kuna watu hawana uwezo kabisa. Alafu wewe hapa una uwezo mkubwa mno. Alafu akili yako imeambiwa kwamba siasa ni mchezo mchafu. Nenda kacheze huo mchafu mwanangu. Saidia nchi yako, huna nchi nyingine. Uwe Muislamu, uwe Mkristo, unakula nguruwe au nguruwe, nchi hii ni ya kwetu sote. Umenielewa? Wewe sema amen. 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 Kwa hiyo lazima tuvunje vifungo. Huyu amenielewa sana. Mungu anachagua watu tofauti kwa makusudi tofauti, kwa saa tofauti, anaweka nchi tofauti ili kusudi wale wasimame kwa kusudi la Mungu. Mimi nchi ya Tanzania nimeambiwa na Mungu isimamie hii nchi. Hii nchi mimi nitaisimamia. Hasa kuna wengine wanasema wewe nani? Utajua. Utajua nilikuwa nani, utakuja kujua baadaye. Na maneno haya nikisema huwa kuna watu wanawaka wanasema yani huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio, huyu ndio. Maliza. Simalizi na mtu. Mimi simalizi na mtu. Nimejazwa nguvu ya kuanza na kumaliza. Unanielewa ninachosema eh? Unanielewa ninachosema eh? Narudia tena, 2025 liko jambo litatokea litakaloibadili nchi yetu. Sikiliza sasa. Nakuja sasa. Mungu, sikiliza vizuri. Mungu anataka kuibadili dunia. Ile dunia ya wakati wa mwisho iliyotabiriwa, tunaelekea mwishoni. Mungu anataka kuiendea dunia ili aibadili. Lakini surprising, Mungu huyu anatokea Tanzania. Mungu amesema anatokea Tanzania kuiendea dunia kwa badiliko la milele. You listen. You listen. Bahati nzuri mimi kwenye maisha yote sijawahi kujiita nabii wala mtume. Sijawahi kujiita nabii wala mtume, lakini nisikilize sasa. Sikiliza sasa. Si nipo? Utaona kama itatokea au la. 2025 Mungu kutokea Tanzania ataanza kutambaa kama haonekani vile. Yaani Mungu kutokea kwenye nchi hii pendwa, sema nchi pendwa, nchi pendwa ya Tanzania, anataka atambae kuiendea dunia kwenye lile badiliko la wakati wa mwisho kabla ya unyakuo wa kanisa. Na mimi nimeona, sisemi kwa sababu na imagine, na Mungu ameapa, amesema kama Bwana aishivyo jambo hili haitageuka. Kwa hiyo unayepambana kijacho utapasuka kifua. Huo ni mkono wa Bwana. Na wewe hebu sema mimi nitakuwa sehemu ya uamsho huo, bila kujali dini yako, dhehebu lako, Muislamu au Mkristo, ili mradi umeyasikia haya maneno, na yeyote atakayeyasikia kwenye YouTube au popote, wewe ni sehemu ya uamsho huo. Utaamka.
Na uamsho unaamka na vitu vyote, na pesa, na viwanja, na ustawi, na afya, na furaha. Katikati hapo parapanda italia. Umenisikia eh? Mungu anawaona watu wake, anataka kuwainua watu wake na kuliinua taifa lake. 2025. Na hilo jambo sio kwamba nasema ili litokee, limeshakuwa. Kama haulitaki umechelewa, kwa sababu unalitamka wakati limeshakuwa. Mungu anahesabu miisho kabla ya mwanzo. Mwangalie mwenzako, mwambie halu, usipingane na hilo jambo, utazikwa kwenye kifusi, utafunikwa na kifusi cha aibu. Ila sisi wenyewe ndio tatizo. Sisi wenyewe, kawaida ya watu, mkimwona mtu ana kitu ndani yake mnamsupport ili kitu kile king'ae, baadaye kisaidie taifa. Ndio kawaida hiyo. Waafrika mkiona mtu ana kitu mnajipanga kumshusha. Kuna watu hawashukagi aisee. Kuna watu hawashukagi. Mimi ni jasusi la mbinguni, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Mimi niko tayari, niko tayari kwa lolote, isipokuwa jambo moja tu, sifi. Haya mambo mengine yote niko tayari, wala sina wasiwasi, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Bwana uletao wokovu. Mimi niko tayari kwa chochote utakachoamua, isipokuwa kufa. Na yasimamia maneno yangu mpaka mwisho na sigeuki. I stand for what I say and I say what I'm able to stand for. Na yasimamia maneno yangu mpaka kizazi kijacho. Sikiza nikwambie, weka akiba ya maneno, kwa sababu miaka miwili mitatu haichelewi. Weka akiba ya maneno. Kuna aibu kubwa inakuja kwa baadhi ya watu. Unaaibika kabisa kwamba Bwana, mimi niliwaambia watu hivi, kumbe haikuwa vile. Weka akiba ya maneno.
Zangu, kama mnachagua kiongozi basi chagueni yule ambaye hakutoa chochote, bali mumchague kwa uwezo wake ili muhukumu kwa uwezo wake. Maana yake ni nini? Ni kwamba endapo tutamchagua mtu kwa fedha, ipo siku tukimuuliza kuhusu kazi atasema niliwalipeni. Lakini endapo tutamchagua mtu kwa kazi, hana jibu la kutupa isipokuwa kutuonyesha ni wapi alifanya na ni wapi alikwama.